Wewe unaona unielewe. Nitakubutua na mtungi wa gesi sasa hivi. Toka uko pumbavu wewe. Au mpaka niliue na gesi ili pumbavu. Mtu simchoke jamani, yeye ni nani akae kae humu ndani?
Ndugu yangu, habari zako nimezipata zote. Yaani kama vile ugali umewekwa kwenye sahani. Nasikia ulipata busha ndugu yangu. Walikutia kwa ajili ya kuendekeza wake za watu.
Umepata demu mpya nini? Nataka naye nipite naye.
We, upite tena na demu mpya wa kwangu mimi. Jaribu tena uone. Naongeza busha lingine hivi nashuka hadi chini.
Kwanza sikiliza. Kwanza mimi habari za mademu sasa hivi mimi nishaziacha. Masuala ya chovya chovya mimi tena mimi sitaki. Nilichokipata mimi baba kinanitosha. Kwa sasa hivi mimi nataka ni focus na familia yangu, nimtunze mke wangu, niendelee na mambo mengine. Kwanza Jumapili ijayo naweza nikaenda kanisani. Nataka niokoke.
Unachokisema cha ukweli au umeamua tu yani umrudie muumba wako?
Alafu wewe hujui kumbe muziki ndio upitia mimi eh?
Ni Bongo Flava au hip hop?
Kaka, busha isikie tu busha kwa mwenzio kama unavyohitaji hivi, unahitaji kama biskuti busha. Yaani unahitaji unaibeba kwenye ukubwa wa biskuti busha, ukubwa wa biskuti. Kaka, kutoka hapa kutembea kutoka hapa mpaka pale. Jasho linakutirika huku ngoma imevimba inapiga kama ngoma ding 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 ding, kama ngoma.
Sasa mwanangu sikia. Wewe usiachane na haya maswala. Nataka tuendelee tufanye ligi mimi na wewe.
Hivi kumbe chizi. Yaani uendelee na mchezo. Yaani kwa hiki nilichokipitia mimi, alafu tunaniambia niendelee na mchezo wa kuchovya chovya. Mimi mwanangu sichovi chovi tena. Wewe kama unaendelea endelea mwenyewe baba, lakini mimi masuala ya kuchovya chovya tena wewe. Kuchukulia poa
Wewe usiachane na haya maswala bana. Tuendelee kidogo tufanye zetu ligi, hatimaye utaongezwa busha lingine. Haya mambo niachie mimi, mimi ndo nayaweza.
au sio?
Wewe unapaparukia tu unaingia kwenye chaka ambazo sio zako. Vipi babu wewe?
Fanya ligi na nani? Yaani kwa jinsi nilivyokuwa nimepigwa busha, hicho nilichokipitia, eti niendelee kufanya ligi. Unanichuza nini? Wewe sikiliza. Wewe kama unataka kuendelea baba, endelea. Ila utakapokuja kukutana nacho cha mtema kuni. Usiwe kusikia cha mtema kuni, cha mtema kuni.
Yule anakataga kuni.
Haya, utakata kuni.
Atuendelei tena?
Mimi basi. Ishatosha.
Basi fresh.
Mimi maswala tena sijui ya sijui Amina Ashura Wewe kama una
Sasa mida sasa tutasomana. Ila unatakiwa uendelee. Tufanye mechi.
asiyesikia la
Mabinti wachawi.
Busha.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi,
Mama, mimi natoka naenda kwanza kusoma la daktari.
Sawa mwanangu, hakikisha unawahi kurudi, sawa?
bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu. Mungu tusaidie. Mabinti
Kosa langu silijui. Nilikuwa nimempelekea tu maji. Mara ghafla nashangaa anaanza kuniambia mimi eti sina adabu. Akaanza kunipiga na kunifukuza na kunitupia mabegi yangu nje. Nilishindwa kuhimili, ikabidi niondoke, maana ningeng'ania angeniumiza.
Zai mdogo wangu. Unajua kabla Shaka hajawa mume wako, alikuwa rafiki yangu. Tulikuwa tunapendana sana. Na namjua vizuri Shaka kuliko unavyofikiria wewe. Kama kuna kosa umemfanyia, usinifiche, mimi ni ndugu yako. Niambie ukweli nijue naenda kuongea naye vipi.
Kaka, unanijua mimi tangia nipo mdogo. Sijafanya kitu chochote. Naongea ukweli kutoka moyoni mwangu. Mimi Shaka Zulu sijamfanyia kitu chochote kile, zaidi ya kumpelekea hayo maji tu. Na kama kutakuwa kuna kosa labda ni lingine, lakini sio kumpelekea maji ndo akaanza kunifukuza. Mimi nampenda sana mume wangu kaka.
Sawa Zai. Mimi nakuelewa sana mdogo wangu. Cha kufanya hapa sasa, peleka begi ndani.
Afuta machozi usilie, sawa? Alafu ukishapeleka ndani, mimi na wewe tutongozana, tutaenda kwa Shaka. Mimi naamini mwanamume mwenzangu atanielewa, sawa? Kuwa na amani, eh?
Sawa.
Nenda, peleka ndani. Utanikuta kuna nanao chapo, eh?
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, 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 mabinti wachawi, mtaani hakuna mabinti wachawi, mabinti wachawi, wachawi, mabinti wachawi.
Ashura, vipi hali yako kipenzi?
Ungetaka kujua hali yangu ungekuja nyumbani. Usingeniona hapa je? Ungeniwezaje hali? Ungejuaje hali yangu?
Kiukweli mimi nimekaa nyumbani ndani ya miezi 6. Nimefunga kwa ajili yako. Naomba dua kwa ajili yako. Leo hii unaniona kama mimi sifai. Ila ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa umepona. Mimi nakupenda sana.
Eti nimefunga miezi 6 kwa ajili yako, mshenzi mkubwa wewe. Wewe mimi nimeumwa, umeshindwa hata kuja nyumbani, si wa salamu, si wa sabuni, si wa mafuta. Yaani hata kujipitisha hapa nyumbani kwa makusudi nikakuona umeshindwa. Alafu leo unaniona hapa nyoko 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 nyoko. Usingeniona hapa je?
Sio kwamba nilifanya makusudi. Unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda wewe.
Unanipenda?
Nakupenda sana.
Kwa nini hukuja nyumbani? Ulikuwa na dharura? Ulikuwa unaumwa? Ulisafiri? Eh? Ulisafiri na kuuliza? Habari zako ninazo. Yaani baada ya mimi kuumwa, umeanza kufanya ushenzi wako huko. Leo huyu, leo Mwajuma, kesho Mwajuma sijui nani. Mimi ya mambo siyawezi.
Huo ni uongo Shu. Usisikilize maneno ya watu. Tambua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Nafanya kila njia mradi wewe ukae sawa. Alafu bado unaniona sifai.
Sikiliza nikwambie. Kuanzia leo, muda huu hapa ninavyoongea, mimi na wewe basi. Kama ulishindwa kuja nyumbani kwetu kuja kujua hali yangu, ukanifanya mimi hunijui, ukanifanya mimi sio mtu wako, ukacheza na hisia zangu. Sasa basi, tusijuane.
Utakuwa unanionea.
Sikujui, unijui. Sikutaki, sikupendi, usinifuatilie.
Mabinti wachawi,
Shu. Kipenzi.
Wewe koma.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtaani hakuna amani. Kila siku visangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu. Mungu tusaidie. Mabinti wachawi
Nitakupata tu.
na kimenuka.
Mamdogo, sisi tumekuja hapa tuna changamoto. Na changamoto kubwa anayo mdogo wangu Pinki. Pinki amefukuzwa na mume wake. Na Pinki amekuja amenielezea kosa sikulielewa. Ikabidi mimi na yeye tutoke twende kwa mume wake. Nikamchukua kwa tumeenda, tumefika kwa mume wake. Nimeongea naye lakini mume wake hajaweza kunielewa. Amenitukana sana, ametufukuza kama mbwa. Lakini nimeona sio busara kukaa na mke wa mtu isiyejua kwamba mwisho wake utakuwa nini. Nimeona mama mdogo ndo mtu mzima tumebaki naye wewe. Wewe ndo mama yetu. Kwa hiyo nikaona ni busara nije nikuchukue uende ukajaribu kuongea na Shaka Zulu. Labda yeye kwa sababu ni mtu mzima anaweza akakuelewa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tumsaidie mdogo wangu kwa namna hiyo.
Hapo ngoja nicheke kidogo. Pinki, nemjua mimi. Pinki ni chaote usichokijua. Pinki mtoto amekuwa malaya.
Mamdogo.
Mama mdogo. Unapotembea kuna mtu atakunyima ugali, sio maneno. Sijui umenielewa? Mtu atakunyima, yani we mtoto. Yaani aibu naona mimi.
Mamdogo, mimi.
Kelele. Haya maneno nilijua tu yatanirudia. Yaani kila ninakopita, si muone mamake mdogo yule.
Mimi nataka kuonyeshewa? Sitaki kuonyeshewa. Aibu naona mimi. Nguo umejua kunivua. Hata ungekuwa wewe, sidhani kama ungekuwa yaani mke wako anafanya hivyo vitu ungeendelea kukaa naye. Lazima ungemwacha. Yaani alivyoachwa sawa sawa.
Mama mdogo, lakini unanikosea.
Kama kweli vile. Yaani asiyejua nani. Unageuzwa kama chapati. Yaani unajua chapati isipogeuzwa hivi ndo wewe. Mwingine huku, mwingine huku baba, mambo yanaenda. Habari zako tunazo pinki. Yaani wewe ni chakula cha masela, cha wote, cha wazee, cha watoto. Sikiza nikwambie kakake. Wewe huyu mdogo wako usichokijua kwa atakutilia aibu na mimi zako aibu naona mimi. Wewe sasa endelea. Na utakuwa kaka yake yule kaka aibu mnavuliwa nguo. Cha kufanya hapa mimi siendi. Kwenda kutia aibu kwa nikaongea maneno yasiyoeleweka wakati mtoto anajulikana. Tabia anazifanya kweli na mimi mwenyewe shuhuda. Yaani kwa hilo wala simtetei na wala nitoi hapa miguu yangu hii nitoe niende huko. Siendi. Kama mlijia hilo futa. Sina muda mchafu.
Sawa mdogo. Mimi nimekuelewa sana. Tunaomba tuondoke.
Nyinyi nendeni tu. Mwendeni. Ila kwa huyu aka sitaki. Unaenda kutetea mtu wakati ukweli unaonekana nikaanza kutia aibu hivi mtu mzima kama kanitia aibu ndio nini? Na mwende ujinga. Eti miguu yangu namwambia msamaha. Kwanza nafurahi hapa nilipo. Dawa zimefanya kazi na wakija wanangu nawasimulia nadhani watafurahi. Leo nachinja kuku.
Bila sababu mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu.
Kazi imefanya. Yaani.
Mungu tusaidie. Mabinti wachawi,
Ehe, wewe, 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 simama. Cha kunifanya kunilaza kitandani miezi 6 kitu gani? Nimekukosea nini? Ha? Na kuuliza nimekukosea nini? Ingawa unajua familia yako na yako tunaenda kuungana. Wewe unajua sana dada yako Lucy anavyompenda kakaangu. Sasa kichofanya niloge kitu gani? Nimekukosea nini?
Kwanza mimi nashangaa wewe Lucy kukuponya wewe. Wakati mimi nilitaka nikunyonye, yani ningekunyonya na damu yako ilivyokuwa tamu hiyo, mpaka ungekuwa skeletoni.
Hivi wewe mtoto una adabu, nitakufumua, unajua nitakufumua sasa hivi. Yaani nitakuvunja vunja mpaka ujisahau.
Aha, kumbe mwanajeshi anaheshimika pale anapovaa gwanda zake. Anavyokuwa hajavaa gwanda haheshimiki. Sasa tulia nikakuvalia gwanda afu uone.
Konda unifanya nini? Unasema mimi nakuogopa? Wewe, hi, anaenda kweli. Dada. Dada.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna amani. Kila siku wizangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu. Mungu tusaidie. Mabinti wachawi wanaogopesha, ukiwaona kimenuka. Pasta mtumishi, dhambi inafunika. Moyo wangu uende wapi? Mabinti, mabinti, mabinti.